Kwanza ifahamike kwamba baada ya mtu kufariki tu, basi tayari hizo haki zimeshathibiti, kwa sababu miongoni mwa masharti ya mirathi, mirathi ina sababu zake, masharti yake, vizuizi vyake. Sasa katika masharti ya mirathi, kwanza ni kuhakikisha kifo cha marehemu, ameshafariki, kuhakikisha ameshafariki. Wakati huo huo na uhakika wa uhai wa huyu anayestahiki kurithi, amemaliza kukata roho na huyu bado yuko hai, hapo mirathi tayari imeshathibiti, au ni miongoni mwa masharti. Kwa hivyo asili ni kwa baada ya mtu kufariki, mirathi inatakiwa isicheleweshwe, ifanywe haraka iwezekanavyo. Baada ya mtu kufariki na kutekeleza haki za mwanzo kama tulivyozungumza, basi inatakiwa mirathi ifanywe mara moja, isicheleweshwe. Na madhara ya kuchelewesha jambo hili miongoni mwake kwanza ni kulifanya jambo lenyewe kuwa gumu, lakini pia ni kuna uwezekano mkubwa wa kupoteza haki za watu. Jambo lawezekana. Kwa vipi linakuwa gumu? Kwa sababu baada ya mtu kufariki, pakicheleweshwa kurithiwa, kuna uwezekano pengine katika wale wanaostahili kurithi akaja akafa mwingine, ni ana haki yake pale, huyo alifariki. Sasa na huyo alikufa naye pengine kuna warathi wake, yawezekana warathi hao ni wale wale warathi wa mrithi wa marehemu wa mwanzo, yawezekana ikawa warathi wao mwingine ni watu wengine kabisa, na yawezekana ikawa kuna mchanganyiko, kuna baadhi ni wale warithi wa mwanzo, wengine ni wapya. Lakini pia yawezekana ikawa wote katika zote tatu hizo, lakini pia utaratibu wa kurithi kwa unabadilika, kwa sababu mirathi kila mtu kaikua kiwango chake maalum na sheria. Sasa huyu pengine anarithi kwa maiti wa kwanza, kwa mfano tuchukulie mzee amekufa, mwanamume amekufa huyu, kaacha mke na watoto, tuacha hapo tu. Pakicheleweshwa kurithiwa, kwa mfano aje afe mmoja katika watoto, pengine huyu naye ana wanawe. Hawa watoto wa huyu maiti wa pili hawarithi maiti wa kwanza, wanakuja kuirithi maiti wa pili. Lakini huyu aliyekufa naye sasa pengine kaacha mke, maiti wa kwanza pia harithi, lakini kuna mama yake huku, maiti wa kwanza anarithi kama ni mke, maiti wa pili anarithi kama ni nini? Ni mama. Kwa hivyo utaratibu umefanyaje? Umebadilika. Hasa hapo kuna mawili. Kwanza kuna swali la kupoteza haki za watu, lakini pia kuna swali lenyewe kulifanya gumu. Katika fanya mirathi jambo hili linaitwa munasakha. Sasa amekufa mtu zaidi ya mmoja kabla ya kurithiwa, inaitwa munasakha. Mahesabu yake yanakuwa kidogo ni magumu kidogo, yanatatanisha. Kwa hivyo njia nyepesi kabisa ni kwamba mirathi inatakiwa ifanywe mara moja baada ya mtu kufariki na kutekelezwa hizi haki za msingi, isicheleweshwe. Kuicheleweshwa kwake madhara yake makubwa ni kupoteza baadhi haki za watu, lakini pia kulifanya swali lenyewe kuwa ni gumu zaidi.